Walivunja mageti. Unajua kuvunja mageti ni aina utaratibu. Nakumbuka ile mechi ya Mazembe mimi nilikuwa uwanjani. Ile ilikuwa ina viingilio ujue. Alafu baadaye ndo akasema bure.
Bure.
Bure ya.
Umeelewa? Kwa hapo lazima kuwe na fujo. Ila hii wamesema kabla.
Kwa utaratibu utakuwa ni mzuri.
Utaratibu utawekwa kwamba idadi sawa, lakini maana yake kutakuwa na utaratibu, sio kama ila kuvunja.
Mageti yanafunguliwa saa 2 wanakwambia.
Yaani hapa sasa hivi watu wanaenda wanajua kabisa leo ni bure. Ile nakumbuka tulikuwa tuko uwanjani, kwa nimekaa kakaangu naeka. Ghafla tukasikia wanatangaza bwana bure, tena itangazwa katika ambaye anarusha matangazo. Kwa hiyo ile watu wote ambao walikuwa wako pale nje katika zile baa wote hivyo, yani ikawa nginja nginja.
Na hata ile finali si hakukuwa na shida yoyote lakini.
Wakakurupuka.
Yaani unajua unapotangaza mapema kama hivi, maana yake hata mimi, Ali, nani tunajua kabisa kwamba pale tunaenda kutakuwa bure na kutakuwa hata na limitation ya watu kwamba bwana sasa uwanja umejaa, ni bure lakini kumejaa.
Utaratibu. Na uzuri ni kwamba 60,000 kwa kawaida tu jinsi ilivyo wa mashabiki wa nani hawajai.
Watajaa bwana.
Hata kama bure.
Bure lakini.
Ndio ni bure.
Lakini hawezi kuujaza.
Si Jumamosi?
Hawezi kujaza.
Mimi nakumbuka mechi ya TP na nani kwenye African Football League. Zaidi ya mashabiki 30,000 kama sio 40,000 waliingia. Mechi ilikuwa ni bure. Walikuwa wanacheza na TP, walikuwa wanatumia uwanja wa Mkapa kwa mechi ya African Football League.
TP na